Nimempenda za Mola anajua, mtoto mmoja piskali wa
Uende kwa babu tena ukafanye nini?
Mimi nimechoka mama.
Eh? Ah ah.
Mimi nishasema simtaki Yuso, simtaki. Nyinyi nyote mnaning'ang'aniza niwe na Yuso. Kwani Yuso ana nini? Mimi simtaki.
Unaenda kwa babu kufanya nini tena? Eh? Kwa babu kwenda kufanya nini? Eh? Kwani Zena kakwambiaje? Eh?
Mimi ananijamba, ananiambia mimi siwezi kuelewa maisha yangu yote kwa kuwa namkataa Yuso. Kwani ananilaani?
Ah, kwani mwanangu si tuliongea wewe, si nilikwambia ufikirie kwanza utanipa jibu. Eh?
Sasa dada Bettina ananichamba ndani kwa niambia mimi sijui Yuso nakupenda nakupenda. Kwani yeye mbona Yuso ana shida ya wanaume? Mbona yeye amkubali Yuso? Si awe naye tu.
Ah, hapana mwanangu, mimi unajua wewe ninavyokupenda. Eh? Wewe ndio kipenzi changu cha moyo wewe. Eh? Ninavyokupenda mwanangu. Eh? Wao dada zako walivyokuwa na midomo hao, hasa huyo Zena huyo. Eh, alivyochongoa mdomo, akiongea achoki kuongea. We mwanangu mpole nakupenda. Eh? Kuna nini usikasirike basi mwanangu. Wewe ndo nikikwambia kitu unanielewa. Eh? Umesikia eh? Mwanangu usilie. Baki hapa hapa. Nenda ndani kapumzike mwanangu. Nenda kapumzike.
Naambia mimi sitaki ugomvi na wao.
Nitaongea naye huyu Zena huyu jamani huyu.
Bwana, mnasikia sauti ya kidogo zero we tumbo ye mama Samiri, ye msalimie mzee Lukui, we Neema. Hakuna kawaida, mapenzi kweli shida, hakuna kawaida.
Baba. Nani? Ehe, una shida gani? Wewe bwana sikia. Ah, nisikilize. Hivi unajua maisha ambayo mimi na Naina sasa hivi ambayo tunapitia? Unajua maisha ambayo mimi na Naina sasa hivi tunapitia? Naina sasa hivi mimi nielewi kabisa. Anielewi Naina mimi, anielewi. I say uliyofanya inatosha. Yanatosha. Mimi niseme tu asante. Umefanya inatosha basi. Ah, sikiliza. Bahati mbaya wapi? Wewe umedhamiria. Wewe ulidhamiria, si ndio? Wewe bwana sikiliza. Usipende kuamsha mashetani yangu ambayo amelala. Naomba namba yangu uione kama kituo cha polisi. Ah, wewe sikiliza, mimi na wewe hakuna mapatano yoyote ambayo tunaweza tukapatana. Nikusikilize nini? Hauna cha kuniambia. Unaweza ukarudisha hali ya mke wangu kama mwanzo? Huna uwezo huo. Wewe uliyapanga ya kwako, mshaitimiza, umeona unafaa, sawa, is okay. Hapana, sio kama na mind. Ase tusizoeane, naomba. Tusizoeane. Naomba usinipigie tena simu. Iwe mwanzo na mwisho. Wewe bwana nisikilize. Usipende kuona mimi ni mbaya. Sipendi. Kata simu. Kata simu.
Jamani mapenzi, nauliza mapenzi, masela mapenzi, nauliza mapenzi, kaanzisha nani wanangu, nauliza.
Naina, nimekuja tena. Wimbo wangu bado ni ule ule. Mimi nimekuja tena kwako kwa mara nyingine. Wahenga wanasema kwamba mtafutaji hachoki. Wimbo wangu mimi ni ule ule tu, kwamba moyo wangu nakuhitaji. Nahitaji nikuoe. Naina, mimi nakupenda kwa dhati kabisa. Mashairi haya, wimbo huu ambao nauandika, nimeandika mwenyewe kutoka moyoni mwangu. Sio kwamba kuna mtu ananiandikia. Sio kwamba kuna mtu kaniforce kuja kwako. Nakupenda. Nipe nafasi nifikirie hata kidogo tu.
Yuso, usichokijua ni kwamba muda ambao wewe unahangaika kunipata mimi na mimi nahangaika hivyo hivyo, kuna mtu nampenda. Na hivyo ambavyo wewe unanipenda na mimi nampenda hivyo hivyo, nadhani mimi nampenda zaidi. Sasa sijui hapo utanisaidia vipi ili na mimi niweze kukusaidia.
Naina, unajua mimi sifanyi mchezo maigizo. Alafu utaishangaza Afrika, utaishangaza Tanzania, mtoto wa kike kusema kwamba eti una hisia na mwanaume mwingine, kuna mtu unampenda. Toka enzi ya mababu zetu, toka enzi ya ulimwengu huu.
Sisi wanaume ndio waanzilishi. Sio kana kwamba nadharau hisia zako, hapana. Mimi sina cha kukusaidia wewe, lakini nakuja kukueleza kile ambacho kipo ndani ya ukuta wa moyo wangu.
Kwa hiyo Yuso, hapo nilichoelewa kwamba hisia zako wewe ndio muhimu mtu azisaidie, lakini hisia za mwenzio mtu asizisaidie, si ndio? Mimi nikusaidia wewe afu wewe ushindwe kunisaidia mimi, si ndio? Sasa iko hivi, kila mtu afe na chake. Umia kivyako ni umie kivyangu. Upo?
Hapana Naina. Ukisema hivyo unanipa mtihani mgumu sana. Ni mtihani ambao mimi mwenyewe siwezi kuufanya. Huo mtihani ambao mimi unanipa siwezi kuugusa kabisa, ni mtihani mzito. Hebu angalia maamuzi ambayo unayafanya. Kwangu mimi ni tatizo. Mimi tayari ni mgonjwa hapa nilipo na wewe ndio dawa yangu.
Mimi pia mgonjwa na tiba yangu ni yule ninayempenda. Naomba tuishie hapo. Shika zako nishike zangu.
Nangu nauliza mimi sijui. Kaanzisha nani masela nauliza mimi sijui. Mimi nilimpenda Gadija, Adija hakunipendaga mimi.
Shemeji?
Adija
Ndio shemu.
Vipi?
Matatizo tu shemu. Shemeji, nimekuita hapa. Kimsingi bado mimi nazidi kuchanganyikiwa kuhusiana na Naina.
Kivipi?
Nimeona aibu hata kuja nyumbani. Liko jambo jipya ambalo limezaliwa. Majuzi kati hapa Blaza alikuwa amemuita Naina kwa lengo tu la kuendelea kumrudisha kwenye mstari.
Ndio.
Lakini Naina mapokeo yake tulitegemea labda mambo yatakuwa mazuri. Japo Blaza nilimwambia kwamba Naina yule hana dalili ya hisia zote na mimi. Blaza naye akanihakikishia kwamba Naina angeweza kumuelewa. Baada ya kwenda pale kumwelekeza, Naina alichokijibu ni kitu cha ajabu sana. Cha ajabu. Naina yeye anachokisema, hisia zake yeye, kuna mtu ambaye anampenda.
Alimtaja huyo mtu ni nani?
Ni bora mtu angekuwa mbali. Anayempenda ni Blaza. Kakangu ndiye ambaye anampenda.
Kakako wewe? Makubwa. Kuona huyo kaka yako naye amemjibu nini?
Hapana, Blaza yeye yuko upande wangu mpaka sasa hivi. Na Blaza mimi najua hawezi kunisaliti. Na ndio maana angekuwa mtu mwingine mwenye tamaa wala asingekuja kuniambia kwamba Naina kamwambia anampenda.
Kweli.
Akaja pale tumejadiliana, tumekosa jibu kwa kweli. Sasa binafsi yangu mimi nimeshindwa, yani nimeshindwa kabisa kuja nyumbani. Najisikia aibu.
Ndio nimeshangaa maana simu nyingi. Ndio shindo kufika nyumbani. Kumbe ndo haya yaliyotokea huko. Makubwa.
Zena, mimi sielewi nifanye nini.
Amna. Umeniambia kaka yako yuko upande wako wewe, si ndio?
Yes.
Sasa tunashindwa wapi? Kama Naina yeye alitoka akaenda kumwelekeza kaka yako hivyo. Kaka yako naye anasema yuko upande wako. Amna, hatujafeli.
Sawa Zena, unachokizungumza, lakini elewa mlengwa mkuu au mhusika mkuu ambaye tunampigania hapa siko moyoni mwake. Blaza hata kama atakuwa yuko na mimi sasa, yeye Naina tayari moyoni mwake yeye ameweka mtu mwingine. Tayari maana hapa kuna kitendawili kingine ambacho kipo katikati.
Amna, lakini kaka yako sasa mko muelewa, naye anajua. Naina anamjua kivipi, yuko vipi yani. Na wewe ni kaka yako. Na kaka yako yuko upande wako wewe. Unafikiri kwamba anaweza akamkubalia? Isivyokuwa Naina anajisumbua. Amna bwana, tusikate tamaa. Kweli yani ndio iko hivyo.
Zena, mimi nachanganyikiwa.
Amna.
Nachanganyikiwa kabisa.
Amna shemeji. Kweli yani. Na vizuri kaka yako amekuelekeza.
Basi shemu, mimi nimekuelewa.
mapenzi bwana, kwa nini bwana? Mapenzi bwana, kwa nini bwana? Nilipoona mimi napendwa nilifurahi kwa sana, maumivu yaliponikuta tasema kuni mwisho nikaona. Nilipoona mimi napendwa nilifurahi kwa sana.
Mama, kwa taarifa hizo kwa nazimia nazo?
Mama, hapana sina.
Mama yangu mimi friji langu aligandishi.
Una ubuyu gani tena mwanangu?
Nimekutana na Yuso. Uya. Yuso kaniambia huku kung'ang'ania kote alafu kumng'ang'ania Naina. Kaenda kwa kaka yake na Yuso. Kamfungukia kuwa yeye ndo anampenda.
Kweli?
We Zena, haya mambo umeyatoa wapi tena?
Mimi hapa.
Mwanangu mimi naona alivyotulia, ana kutembea tembea, ametulia nyumbani muda wote yuko na mimi.
Mimi nimekuwa mwanao Naina.
Haya mambo umeyatoa wapi na wewe?
Nimekutana na Yuso. Yuso ndo ameongea. Kwa hiyo Yuso atudanganye. Angalia alivyohangaika kumtaka Naina. Leo hii aje mimi niambie hivyo kweli? Aidanganyie. Ndo anayemtaka. Huyo Yuso anajisumbua. Upo mama?
Naina amefikia huko tena?
Habari ndo hiyo.
Nimechoka.
Lazima uchoke. Tunaingilia wapi?
Kurukushani hizi zote hizi tunazifanya za bure tu.
Tunajisumbua. Ila mama tusishindwe bana, tusikate tamaa. Mimi Naina naye nina uhakika atakuwa na Yuso. Sasa na hivi ndo kwa shemeji yake. Kweli. Tukimkazania yani Naina, tukimuelekeza. Yani atatengua tu kauli yake. Atakuwa tu na Yuso.
Basi tumwombee kwa Mwenyezi Mungu. Asia.
Ila habari ndo hiyo.
Haya.
Tunapita?
Sasa na huyo shemeji yake anasemaje baada amefungukia?
Hayo yote tutayapata baadaye. Upo?
Yaani hili tatizo limefikia huko tena?
Ndo limeshafikia. Naina anatoka na kakake Yuso ndo anamtaka, yani kamfungukia.
Hili tatizo kweli limefikia hatua hiyo kweli?
Mapenzi bwana, kwa nini bwana? Mapenzi bwana,